Hadi 48. Matendo 13. Lakini cha ujumbe kuona wokovu wa Bwana na kuwa mashahidi wake mbele za watu. Kuona wokovu wa Bwana na kuwa mashahidi wake mbele za watu. Kuona wokovu wa Bwana na kuwa mashahidi wake mbele za watu. Tuombe. Bwana Yesu, saa ya utulivu na ya pekee ambayo Mungu wa mbingu twalisikia neno lako. Naomba neno hili lisikurudi bure, e Bwana, likatimize makusudi na mapenzi yako, nami nipake mafuta mabichi ya Injili, nitumie kama chombo. Tawala fahamu zangu na akili na ulimi, nami najiachilia kwako nikiamini kwamba sasa ni saa ya pekee ambayo unakwenda kusema nasi Bwana. Najiweka kwako pamoja na kundi lote hili katika jina la Yesu. Amen. Amen. Matendo, kitabu hiki cha Matendo kiliandikwa mnamo mwaka wa 63, na mwandishi wa kitabu hiki ni Luka. Na Luka alikuwa ni tabibu, kwa namna nyingine alikuwa daktari. Amen. Na huyu Luka ndiye aliyeandika kitabu cha Luka Mtakatifu kati ya miaka 60 hadi 63 BK, yaani baada ya ufufuo wa Bwana wetu Yesu. Na huyu Luka alikuwa makini sana kuandika historia ya kanisa. Mwanzo wa miaka hiyo ya 30 aliandika kwa umakini sana, na alikuwa ni msomi pia. Na tena kitabu hiki cha Luka, watheolojia wanasema aliandika vizuri. Yesu alimsema vizuri. Alisema Yesu ni Mwokozi, tena Yesu ni Mungu, tena ni mwanadamu. Haleluya. Na ukitazama huyu Luka alizama sana kindani, wakati wengine wanadhihaki kwamba kazaliwa na mwanadamu, ni mwanadamu tu, lakini Yesu hakuzaliwa hivyo. Na Luka alimunena vizuri Yesu kwamba ni Mwokozi, ni Mungu, tena Mungu mwanadamu. Haleluya. Kwa nini aliunganisha pamoja na Yohana kwamba alivaa mwili akakaa kwetu? Amina. Jamani, amina. Nikimtazama huyu Luka alikuwa amezama sana, na kitabu hiki cha Matendo ukikiangalia jinsi alivyoandika, aliandika jinsi ambavyo nguvu ya Roho Mtakatifu na hao waumini wacha Mungu walivyokuwa na ushahidi. Haleluya jamani, haleluya. Hebu nisome maandiko hayo, maana nimekolewa, nataka kuendelea. Biblia inasema hata sabato ya pili watu wengi karibu mji wote Wakakusanyika walisikie neno la Mungu. Bali Wayahudi walipowaona makutano, wakajaa wivu, wakayakanusha maneno yaliyonenwa na Paulo, wakibisha na kutukana. Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa, wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni, twawageukia mataifa. Haleluya! Kwa sababu ndivyo tulivyoamuliwa na Bwana, nimekuweka uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia. Mataifa waliposikia hayo wakafurahi, wakalitukuza neno la Bwana, nao waliokuwa wamekusudiwa uzima wa milele wakaamini. Haleluya! Waliokusudiwa uzima wa milele wakaamini. Sikia wewe mtakatifu unalisikia neno hili, wewe ulikuwa mataifa tu, hukuwa na sehemu yoyote, lakini ilikuwa ni neema baada ya Wayahudi kulisukumia mbali neno hilo likatuijilia sisi wa mataifa. Haleluya, haleluya! Na hili neno ambalo ni uzima wa milele, tulivyoliamini neno hili, tumeliamini neno ambalo ni uzima wa milele. Kwa hiyo huyu Luka daktari, tabibu, aliandika kwa umakini sana. Tunaona sasa na sisi Injili imetuijia watakatifu, nasi tukauona wokovu wa Bwana na kuwa mashahidi wake mbele za watu. Kwa namna gani tumekuwa mashahidi mbele za watu? Ni pale tulipoliamini neno la Kristo, ni pale tulipoamini wokovu alioleta Bwana wetu Yesu. Haleluya, haleluya! Nikitazama Luka kama mwanahistoria wa kanisa, alifuatilia jinsi Injili ilivyoenezwa toka Yerusalemu hadi Rumi. Amina. Akitaja nchi zaidi ya 32, miji 54, visiwa 9 vya bahari ya kati, watu 95 kwa majina aliyowaandika humo, na maafisa mbalimbali wa serikali pamoja na watawala kwa vyeo vyao aliwaandika humo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Ukifuatilia vizuri utaamini ya kwamba huyu Luka alikuwa mwandishi mzuri wa kihistoria. Haleluya jamani, haleluya! Na wale walioipokea injili hiyo walimnena Yesu vizuri, walikuwa ni mashahidi wazuri. Shahidi ni nani? Ni mtu ambaye anayeshuhudia kweli, ama anayeshuhudia ukweli kwa matendo na maneno. Huyo ndio shahidi, anayeshuhudia ukweli kwa matendo na kwa maneno. Amina. Matendo pasipo imani sio imani hiyo, na imani pasipo matendo sio matendo hayo. Lakini walioipokea imani hii, walipomwamini Yesu wakawa mashahidi.
Waliushuhudia, haleluya, wakayashuhudia ya Yesu, na waliyashuhudia kwa matendo na kwa maneno. Amina. Walinena na matendo yao yalihubiri, matendo yakahubiri na maneno yao yakahubiri. Ndivyo inavyotakiwa. Huyu mcha Mungu anapaswa kuwa hivyo. Mashahidi wa Kristo ni wale wanaoithibitisha na kuishuhudia kazi ya Yesu aliye hai. Wewe ambaye umemkubali Yesu, unaithibitisha na kuishuhudia kazi ya Yesu aliye hai, kwamba Yesu alivyokuwa anafanya, wewe ni mmoja umepatikana kwa sababu ya kazi ya Yesu. Mimi ni mmoja nimepatikana, sisi ni mmoja tuliyepatikana kwa kazi ya Yesu aliye hai. Kwa hiyo tushuhudie hiyo kazi iliyoonekana katika mioyo wako, maana unashuhudia aliye naye mwana anaye huo ushuhuda. Haleluya! Na Yesu amesema iweni ndani yangu nami ndani yenu. Kwa hiyo jinsi tunavyoshuhudia kwa maneno yetu, kwa matendo yetu, na iwe hivyo katika huu uzima wa milele kwa neno la Bwana. Haleluya! Watakatifu, haleluya! Na ushahidi ndivyo unavyotakiwa. Kama kweli unathibitisha, unaithibitisha na kuishuhudia kazi ya Yesu, hutaogopa, hutakuwa na hofu, hutakuwa na mashaka, hutasitasita, maana umeithibitisha kazi ya Yesu. Kwanza mwenyewe umeokolewa, umeithibitisha kazi ya Bwana, umeshuhudia, umetoka ulikokuwa na sasa uko hapa, umefunguliwa. Uhuru katika Bwana, hauko kwenye kifungo tena. Tumeshuhudia jamani, tumeona kazi ya Yesu. Tulikuwa ni watumwa, leo tu huru. Tulikuwa na mizigo, leo tumechukuliwa mizigo. Tumetia nira pamoja na Bwana, na mizigo yetu ni miepesi. Wepesi wake ni upi? Ni kule tunaipeleka injili ya Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tumeona, tunathibitisha. Kwa hiyo Yesu tutamnena vizuri kwa jinsi alivyoileta injili hapa duniani, kwa jinsi alivyouthibitisha uungu wake hapa duniani, kwa jinsi alivyoleta uzima wa milele hapa duniani na kuzivunja kazi zote za Ibilisi. Amina. Kwa matendo yake tumeona vipofu waliona, viwete walitembea, mabubu walisema, wafu walifufuliwa. Na Yesu alinena, kazi niliyoifanya nanyi mtafanya zaidi ya hayo. Ndiyo, haleluya, haleluya. Maisha yakiwa salama, kazi ya Yesu itadhihirika. Kama watakatifu tukiwa salama, Yesu atashuhudiwa kwamba kazi yake na fungu tuliolichagua ni jema sana. Maana Bwana anafanya, Bwana bado anaokoa, Bwana bado anaponya. Viwete wanatembea, viziwi.